Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guys, we furaha ribo ribo. I've met a lovely couple. Stevo Simple Boy.
Ndio manake.
Stevo Simple Boy, for the first time nawafanya interview hapa with her lovely wife. Hi Brenda.
Hi, niko poa.
Uko aje?
Yeah.
Steve Brenda nakwanga hivi mpole.
Ako mpole kama tu mimi.
Mko aje?
Tuko poa.
Brenda.
Tuko poa. Yeah, tuko salama.
Maybe Stevo, leo na ku interview kama couple. To Brenda, before we start, maybe unaweza mwambia maneno matamu, msamiati.
She's my beautiful Onyinye. Beautiful, beautiful Onyinye.
Onyenye.
My coconut baby.
Hata Brenda pia kuambie basi.
The beautiful nyinyi. Okay. Sasa mimi nitasema.
Anything nzuri tu kwake.
Okay. He's my one and only. Yes. Nampenda tu.
Sawa sawa. And of course, I know people have a lot of questions pale nje. Maybe the first thing, when did you guys meet?
Last year.
Oh, last year. Nani ali shoot the shot?
Stevo.
Oh, ni mnaweza tuambia tu mlimeet wapi na ilikuwaje?
Actually, Brenda tulikutana tukiwa marafiki akiwa shule, college.
Oh. Oh.
So hatukujua kama anything that can happen.
So at first you guys were friends. Then things happened. What happened?
Things.
Aki Brenda.
See.
Amesema at first when you guys met mlikuwa tu marafiki. And then at what point did he shoot his shot mkaona like we want to date?
Okay, but it was we were friends, then he was always coming to visit me at the school.
Oh.
Yes, then we just used to get along to each other like that. Then we become more than friends.
Amesema pale, amemention college. Maybe umesomea nini?
Oh, mimi hospital ni utalii college. So I did front office, being as a receptionist.
Oh.
Yeah.
Oh, that's nice. Uko job ama bado?
Okay, I'm done with my attachment, waiting for the graduation.
Oh, wow.
Meanwhile, I'm about to start a job at
Waiting for graduation. Ni lini tukuje? Fancy, you wanna attend?
My graduation will be maybe, I think, right now there are some students at the attachment. So when once they are done with the attachment, we combine those who finish early like us for the graduation. So maybe the graduation will be on, I think, December or November. But when the time reach, I'll let you know.
Sawa sawa, mi nitakuja by the way, and I'll come with my gift for your graduation. And congratulations. Mzee mzima, hebu ambia bibi congratulations.
Unajua, si rahisi upate msichana ameamua kutulia na mimi. Unajua pia hapo, kama awali vile mnajua nime hapa na pale mambo na mapenzi kwa piga chai kidogo. Unapata huwa anakuja na mambo yake, anaenda. Mwingine anakuja, sivyo na kwa akisema kinitaka kwangu anasepa. So mimi nasema wacha nimtakie kila heri akae na mimi, asije akawa ni kigeugeu.
Brenda is ama ni aje tusikie kwake.
Okay, he's right. Amesema venye amesema ndo nitafanya. Sina otherwise.
And of course he has mentioned that you guys mlipatana last year, it's almost a year mkiwa pamoja. Maybe what have been the challenges na pia what have you guys enjoyed together?
Wasichana ilikuwa kwanza, unajua muziki na familia ni kitu kingine tofauti sana.
Oh,
Huku Wakenya wanataka niwafanyie content, wanataka muziki. Huku pia kwa nyumba pia Brenda pia anataka pia nimpatie time. So nimekuwa na vitu vingi.
Another challenge?
Another challenge, sema my former manager, kuna vile alikuwa asikizani na Brenda. So nikajaribu kuwaleta pamoja ikashindikana.
Oh. Kamua kumtupa nje. Brenda, challenges zimekuwa gani?
Challenges ziko mingi, lakini I'll just mention a few. Okay, mi challenges yenye nimeona kwake ni hiyo is too soft.
Too soft.
Yeah, is soft.
Oh.
Like mtu anaweza mkosea, haezi approach huyo mtu amwambie unanifanya vibaya. So like kuna venye walikuwa na huyo huyu manager ameenda.
Oh. Oh, the manager.
Huyo alikuwa anamfanyia vituko, lakini angeweza kumapproach kumwambia, "Bro, unaniumiza," kitu kama hii.
Oh, yeah.
Like I think he was afraid of him. So I had to support him. Like nilijitolea tu nimsaidie because otherwise hadi sahii without hiyo
Okay. Angekuwa ananyanyaswa.
na hawezi, ni mtu mwenye Steve hawezi ongea, utakuja mtusi leo, umtusi, umfanyie nini, atakuwa anacheka, like anacheka.
Oh. Oh.
So napata huyo mtu kama huyo alichukulia advantage.
Oh, yeah.
So like unaona tu anatesa mwingine kabisa, but here hawezi ongea. So that was the challenge because
Tutaingia kwa your manager, but before tuingie, maybe what has been the good thing between you guys hii mwaka moja?
Nasema tu ni hata kama kulikuwa na changamoto, but furaha pia ilikuwa. Mi sipigi Brenda ati oh, ati namfukuza, hapana.
Mbona nacheka?
Muulize.
Steve ashai kufukuza Brenda?
Ah,
Ama ni wewe unajitoa?
Sikujitoa. Oh, tumekuwa tu anyway, mimi kitu the best thing with Steve ni pia ako peaceful, like he's not rude and he's just there. So if you compare him to other men, I'll choose him over.
Mzee. Wow. Guys, did you get that? He'll choose Stevo over all of you. All of Nyinyi wote mnawatch hapo wanaume. Brenda said she'll always choose Stevo Simple Boy. And of course tunaona mazao ya mapenzi.
Maza ipo very soon, God willing.
Utaitwa baba.
Now so okay, mtulike wa pole ndo atawambia wakati ikifika.
And of course, Brenda, I know it's your first time, no? It's your first baby. And maybe challenges zimekuwa ama it has been smooth.
Challenges as in challenges of pregnancy.
Hujasikia Steve akinuka kitungu?
Oh, yeah, iko tu sawa, no challenge.
Iko sawa. Oh, it has been smooth.
Yeah.
How many months to go?
Months. Still how many months to go?
Tuko mwezi wa tano.
Oh, tuko the fifth month.
Tuko 6 ndio. Tuko 6 months. Tuko mwezi wa sita, si ndio?
Mi sijui.
Tuko mwezi wa sita.
Wacha Brenda.
Yeah?
Tuko mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Remaining 4 months.
Oh yeah. Remaining 4 months. Tuko na vitu mingi hapa, tuko na graduation, tuko na baby shower, like list zimepangana tu hapa hivi. Maybe have you guys mshajua gender ama bado mjaenda screening?
Bado, but you can just the how you feel. You can just you use your mind kuona, yani tu unaweza jisuggestia huyu anaweza kuwa msichana ama ni kijana.
Brenda.
But bado sijaenda scan.
So maybe you, according to you, unatamani which gender, kwe boy boy ama girl dem?
Girl.
Sivyo?
Mimi ti wowote tu mwenye Mungu ataleta.
Ah, jamani, ile yenye unatamani unaomba Mungu, Mungu nataka mtoto wa kiume ama wa kike.
Unajua mtoto ni baraka. Unajua unasema kwamba unataka mtoto wa kike, kwamba Mungu amekupangia wa kiume. Ukipanga wa kiume, kumbe Mungu amepanga wa kike. So ni Mungu tu na anajua.
Maybe after huyu unapanga kupea Brenda wangapi?
Hapo sasa inategemea.
Na nini?
Inategemea
Acha tusikie Brenda.
inategemea na mokoto mokoto.
Brenda, maybe wewe unatamani sana kuwa na watu wangapi?
Okay. Oh, it's good to have nisemaje, family yenye mnaweza peana some advices, like mnakaa chini, si kama uko na mtoto mmoja au two, like it's good tu kuzaa by the unaweza zaa upate hapo, unapata profesa anatokea hapo, mwalimu, upate pastor, atakuwa na preacher kwa nyumba.
Unasikia Steve?
So as, yani tu yenye naweza.
So in short, Steve, uko na kazi. Brenda amesema yako ready, na pia ni vizuri pale ukuwe na watu wengi cause hujui kuna profesa hapa, kuna mhubiri hapa, kuna Stevo Simple Boy msanii hapa and
Kuja utumie moto.
Unaweza temea mtoto moto ukiachwa na unaweza temea mtoto wa Brenda moto.
Sasa wakati siku anakuwa kwa mtandao nitapata baraka.
Oh, moto ni baraka.
So so mtakuwa mnamuona sana kwenye mtandao.
Mtoto wako. And apart from that, of course, tuko na cinema za Stevo Simple Boy. Maybe you and Brenda, have you introduced a pale officially?
Okay, kwa point of correction, sinema za Zimbabwe haiko.
Oh.
But tutatengeneza yetu.
Mbona iko?
Kuna vile manager alisepa nayo.
Oh, jamani maneja. Alienda na channel? Silikuwa ni yako?
Ni yangu, but email
Oh, email ilitumika ni yake.
Yeah.
Si tuko na Brenda hapo, utumie email ya Brenda. Jamani.
Tunafikiria.
Atafungua na email yake.
Email tu yangu. Yeah.
So see, it's a couple channel.
Yeah.
So when should we expect this? Because by the way, watu wanataka kuwaona. Naona pale Tumbili anakula na nyinyi sana.
Actually, Tumbili wakati aliona kwa mtandao kwamba tuko na manager, so akaja akaingilia kati akasema shida iko wapi, nikamwelezea kenye ilifanya ni fukuze manager ni lack of accountability.
Oh yeah.
So unajua mimi nilikataa kulia kwa mtandao. Lakini sasa hii haikuwa ni kulia ati naomba, but ni ile accountability haikuwa.
Okay. By the way, I had an interview with your former manager na ali accuse Brenda sana, alisema wewe hauna shida naye, ni Brenda kuna shida naye.
That was because I've just told you Rana that it's too soft. Angeweza kumapproach telling him that you are doing, or angeweza kumapproach kumuuliza, "I want to see my money, how are you running my things?" Angeweza. So he was bitter with me because I stood firm to help him. That was the reason why he came rushing to you to spoil my name, blah blah blah, whatever.
Okay. Because another thing that he stated ni kama alisema ni kama Brenda anataka kutumia Steve.
How is that even making sense? Does it make sense?
No.
No, it's not making sense at all.
Okay.
Okay, how will I misuse Stevo? How? I only wanted to assist him, to help him, because ilikuwa inaonekana vibaya sana.
Oh yeah.
He's the one doing the content, singing, going to the shows, doing all the things was being done by him. Like you see, advertising was from Stevie.
Yeah. Yeah.
Then after all of those things, he has nothing. So I was only trying to support him to get what is right for him, because that's the only talent he has been given by God. And he can support his family through that.
Oh yeah.
So as you know, he's aging, right? The age is going. So once he has misused Stevo, what will remain with to support the family? Nothing. So how was I supposed to Defend Stevo.
Mhm.
Oh?
Mhm.
Or
Aha.
ni aje sasa Stevo? Labda waelezee. Mimi nilikuwa naenda kukumisuse aje?
Okay, kenye mafama yenye alikuwa awali nayo akisema kwamba Brenda labda nikimuonyesha M-Pesa pin ama bank account, Brenda
Mhm. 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 Oh. Oh.
atatoroka.
Mhm.
Ama nikimweka kwa limelight, Brenda pia atakuwa kama wale wengine.
Mhm. Oh.
Yeah.
Mhm.
Ningetaka kukua hivyo, I could have been for the first day I went to him, so I was not into those type.
Mhm. Mhm.
Like mimi si wa internet pia vile, simekuja tu kujulia juzi juzi.
Yeah.
I'm not, mimi si mtu wa internet sana sana.
Mhm.
Hiyo tu hata ni hiyo reason kufanya aachane na Stevo ndio umefanya nijua.
Mhm.
Otherwise ningekuwa mtu mbaya, ningenyamaza na huyo angeumia.
Oh yeah, true.
Like unajua, okay, so unajua mimi
Mhm.
nimekwambia, nilikuwa kuambia kuna hiyo kazi inafaa kwanza.
Yeah, sure.
So with him, so mimi sikuwa na shida.
Oh.
Yeah?
Mhm.
Halafu mimi pia si mtu mwenye anapenda vitu mingi. Sipendi.
Mhm.
Zaona hata makucha nywele.
Ko simple. Ko simple kama simple boy. Maybe another thing is that ilisemekana amekatalia your documents, your passport, your ID, maybe na yellow fever ushazipata?
Hizo alirudisha.
Mhm.
Sasa ziko sawa.
Mhm.
Yeah.
Any other thing yenye anakuosa hizi?
Hakuna.
Hakuna, alimpea
Hakuna.
Yeah.
kila kitu.
Au alimpea kila kitu?
Yeah.
He had to.
Mhm.
Ange.
Aha. So maybe tangu like you drop your manager saizi mko hapa naona Brenda na kusupport sana pamoja na your manager Oscar.
Yeah.
How are things?
I think say at least zinaenda mzuri.
Mhm.
Sasa at least tuko na nini inaitwa furniture pia ziko zinakuja.
Mhm.
Na ziko ni zile viti zenye ziko na quality.
Oh, umezipenda?
Very nice.
Mhm.
So ushaikuja kwa Steve, kwa nyumba ya Steve?
Zi, but I'll come. Nitakuja kutembelea Brenda.
Ungekuwa saizi utakuja upate vitu mpya mpya.
Mhm. Oh, zile za kitambo.
Like kitanda mpya, viti. So hizo za kitambo they were worse. Ungeshangaa like the guy was really suffering, to be honest with you.
Mhm.
Ungekuja kwake, like unajua hii Kenya watu wengi wanajua Stevo ako na pesa, of which is supposed to have got.
Aha. Mhm. Mhm.
Anafaa kuwa na hizo pesa.
Mhm.
Lakini wewe tu ukikuja kwake akwambie venye vitu ziko, utajua tu alikuwa na waste time zake huko.
Mhm.
He was doing nothing.
Mhm. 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 And of course tumeona kidogo pale kwenye mtandao Stevo Simple Boy kapewa gari, zawadi ya gari. Tuambie Stevo.
Actually hiyo gari
Mhm.
ilikuwa ya Cosmote basi ilikuwa ya client alikuwa amenunua.
Hapana, achana na ile ya Kush Motors, kuna hii ya leo nimeona pale kwa Tumbili
Hii tu hii inaitwa ya kuna kama wakadudu Shark Motors.
kama Shark Motors. Mhm. Mhm.
So Shark Motors, kuna yule tumeongea na wao.
Mhm.
Sasa hivi ni balozi wa Shark Motors.
Oh, wow.
Yeah.
Mhm.
So kama akasema
Mhm.
nimfanyie kazi, kuna pesa ingine atanilipia kwa alafu ingine atamalizia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Brenda Channel tutegee lini tukimalizia? Ama we mmoja umesema we si wa mtandao, so will it be there?
Channel hiyo.
Hebu tuambie tu tukue sure.
Mimi
Aha.
nitaona tu ikiwa mtaona.
Mhm.
Yeah.
And are you planning, like where are you willing to do it?
Okay, unajua mimi the worst thing with internet, kitu yenye inanifanya nisikuwe kwa internet sana, like once watu wataanza kuniona like niko more of internet, yani like huwezi tembea. Unajua mi mtu napenda freedom yangu, like nitembee kwenda huko Mageto, Mathare.
Oh yeah. Mhm.
So like once nimeanza kuonekana hapo kwa nini, I won't be comfortable with it.
Oh.
So nita decide tu, nitaamua baadaye.
So Stevo, for now fungua channel ufanye mambo yako kama Mkeo bado ana decide, sawa, si ndio?
Naam.
Ongelesheni mafans tukimalizia.
Mafans wetu mi nawapenda sana na mkue hivyo, mwendelee kunisupport hivyo hivyo. Pia mi tawatolea muziki kibao content. Najua sana mumemiss sana msemo, mumemiss msemo sana na msamiati very soon zinakuja. Ile tu bado tunakuwa tunatatua vitu vingi vingi hapa chini kidogo, alafu ndo nirudi kwa mtandao.
Haya, wacha Brenda tuongeleshe.
So naongea na mafans was
Yeah, mafans wa Stevo. Na hata uko na mafans.
okay. Na maybe if we combine pia mafans wako Jackie, Stevo na Tumbili, mwendelee tu kuwa follow, mna like video zao, mna support and you comment positive things. Yeah, na muendelee tu kuwapenda. Like mimi hiyo mambo ya inaitwaje hiyo ya YouTube hiyo nita decide, nitaona tu, nitaamua baadaye baadaye.
Oh, yeah.
Alafu kitu kingine kumaliza, unajua okay, kuna familia ya Stevo Simple Boy na kuna familia ya Stevo Simple Boy hapo nje. Kwanza na shukuru sana Tumbili na wewe sana mumeingilia kati. Alafu pia na masponsa wengine pia wanakuja pia. Ni hivyo hivyo, unajua mi nasemanga usanii si ya mtu binafsi. Usanii ni Kenya mzima. Kama kuna kitu naweza sema wacha hii kitu wacha nipatie Stevo Simple Boy, tabia itashukuru.
Oh, yeah.
Unaona? Ama kuna deal tunasema Stevo Simple Boy anaweza kufanya kazi, mtu tunasema kama kwa mfano kama ni vitu kama ni advert wametoa kama ni 6000, Jack unachukua 10, hiyo ingine sio tuna inajenga brand.
Yeah. Umemaliza?
Okay, me the other thing is that Stevo, this time you have to unafaa kuwork pamoja na your new
Manager na pamoja na Tumbili.
Okay.
then
Tumbili achana na but I know I'll help penye itahitajika.
ukue tu mweke tu vitu zikuwe poa, usifanye kazi lakini unarudi nyuma. Unafaa mtu ukifanya kitu unafaa kuwa unaenda juu, si kurudi nyuma. Unaona, unafaa kwa like saizi, oh, sincerely speaking, huyu angefaa hata anainua upcoming artists. So, unajua kuna masaa zinaenda watu wanarun na new curriculum.
Yeah. Yeah.
So ni tunashukuru Mungu ameanza fresh. Yeah, ameanza tu fresh zero, ameanza from zero ndio anaelekea 1 2 3 huko kuendelea juu.
Oh, yeah.
So tuna appreciate the new management Oscar. He's good, anamwekea vitu wazi, is explaining to him what is supposed to be done, no, not like the other one angeweza kumexplainia kitu, lakini with him is doing the good work. Echo to him.
Okay. So guys, that was it, of course, with Stevo Simple Boy and his wife Brenda. Na amesema pale, in case you guys mko na deal, you have any for in case you guys wanna help them, of course you can reach Stevo Simple Boy's account. I'm the manager to help him. And in case uko na deal pale, in case you have a product that you want Stevo to advertise, pia unaweza mreach pale advertise. Kesho me and Brenda and I tunaenda mahali. I'm gonna change Brenda's look from her hair to her toe. Naenda kumtengeneza. You guys mtamwona pale Jackie Ogaga YouTube channel, you'll see wonders. Till next time guys, bye bye. Surely.